Ladies and gentlemen, hii ni Bongo 24. Go by the name Miss Mamen 360. Asante kwa kuendelea kuichagua Bongo 24 huko mjini YouTube kwa kusubscribe na like pamoja na kucomment. Bwana, niko na rafiki yangu wa faida Mtanga. Bwana Mtanga, vipi?
Ah, salama salama. Usiite Mtanga tu, ita Kamutanga handsome boy.
Hey. Kamutanga handsome boy.
Pangani boy.
Fresh.
Fresh kaka.
Hali ya hewa unaionaje?
Ah, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Hapa katikati kulikuwa na kajua kakali kamekung'uta, kajua kamekung'uta, unakauka mifukoni, lakini alivyokuja Konde na Aslay wakatoka jimbo na kamvua kamenyesha.
Kuna mahusiano gani hapo?
Ah, yani watu wenye baraka zinaonekana. Wale ni watu wenye baraka. Aslay ni mtoa song hits kwenda mbele.
Yeah.
Harmonize naye mwaka huu toka Januari mpaka sasa hivi mchagulie kajimbo kake kabaya
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo wamekutana watu wa hits hadi Mungu kastuka kule katoa mvua. Sasa Dar es Salaam inanyesha kidogo,
Wametoa kionjo tu kile, hata ngoma haijatoka wanasema mvua tayari, ngoma ikitoka.
Ndio ujue kwamba ngoma ikitoka kwamba kutakuwa na neema zaidi kwa sababu mimi nimeanza kumjua Aslay kako hivi kadogo. Ehe, kanafundishwa na ule Yusufu ule meneja nani wanamuita ule meneja wa Aslay anaitwa nani?
Bafea Kundicho.
Ah, kale kadogo kale kalikuwa kanacheza ngoma kwa penda penda ila la Bungoni. Akawa naye wamepambana mpaka wamekuwa wote mpaka leo hii. Anaitwa Yusufu ule. Harmonize hit kuanzia hit toka alivyokuwa kwenye vikundi mpaka kaja solo arts. Mpaka kaja kaanzisha kundi lake. Ni kwenda mbele. Konde Gang.
Jeshi la Mtumbili. Konde Gang, jeshi la Mtumbili, Ibra Konde.
Ndio ilivyo sasa hivi.
Jeshi la Mtumbili hapa sasa hivi Ibra na yeye tu.
Sasa wale wengine si walileta mmoja ule mwanamke kashikwa kichwa. Unajua mwanamke hata kwenye vita, lakini nisiongee sana kwa sababu mama naye ni rais. Lakini kashikwa akili kaondoka, sio mbaya. Wabaki mtu mbili sasa.
Na wale Kili na Chidi.
Kili na Chidi ilikuwa riziki. Sikaongea mule kwenye champion. Wadogo zangu hawa nyinyi, haikuwa riziki kwamba haikuwa bahati yake. Aliwapenda waishi lakini haikuwa bahati yake.
Unafikiri ni ngoma itakuwa aina gani? Kwa sababu tayari tumeona na mheshimiwa mbunge Mwana FA tayari niko na collaboration, tunahisi inaweza ikatokea kati yake na Harmonize.
Mwana FA. Sasa ukiona mtu anakubaliwa mpaka na Mwana FA. Mwana FA ni isabati ile, kichwa kigumu kile. Kichwa kigumu kweli kweli, hujawahi kukutana nacho. Kale kabichwa kagumu. Mpaka kanakubali kupiga kolabo na Konde. Kuna kitu kakiona. Konde yuko vizuri. Konde yuko vizuri, Harmonize yuko vizuri. Yuko vizuri.
Lakini licha kwa Harmonize anafanya vizuri, imekuwa ni tofauti kwake kuingia katika nomination, jina lake kutajwa katika zile tuzo kubwa ambazo wasanii wengi wanawania za hapa Tanzania. Unafikiri ni kwa nini wakati anapiga mziki mzuri lakini bado katika tuzo haingii?
Hizi tunzo mara nyingi sana labda zinawakosti muda, lakini sio kwamba wana kazi mbaya. Kwenda pale kujiandikisha, kuandika jina lako, sijui lete ka passport, lete hichi, lete hichi, kesho bwana kuna kitu hichi leteni. Wanaona kama uvivu. Umeona? Kwa hiyo usione kwamba mtu hajaingia kwenye tuzo ukadhani mbaya. Ni kajitu kazuri tu, kanapiga nyimbo nzuri tu. Lakini zile process labda na wao wanakimbizana na mambo yao ya kasho, sijui katokea hapa kaingia pale, unakuta kwamba zinawakosti. Lakini ni watu wazuri, ni mtu mzuri. Konde na mwenzie sasa hivi si jeshi la mtu mbili.
Kionjo umekisikiliza mara ngapi cha Harmonize na Aslay?
Harmonize na Aslay 460,000. Mara 460,000.
Hapo ni kionjo tu.
Kakionjo kale wale katoa kwenye Instagram, ukiingia kwenye Konde Gang unakakuta. 460,000 nimekasikiliza.
Ikitoka ngoma?
Ikitoka ngoma hapo sasa nalala nayo na mka nayo, nalala nayo na mka nayo. Wala sina kashida naye. Na najua pale vimekutana vichwa. Aslay alipigaga, unakumbukaga? Karibuni miezi 6 mfululizo. Toa hii bandika hii, sijui mama mwenye nyumba, sijui nini nini, zote ziko pale juu. Natamba nikikaona kasura kake Kama sijui nani Michael mke wa mtu sasa hivi. Kwa hiyo zilipigwa nyimbo na huu Konde toka mwaka umeanza Januari mpaka hii tunaingia sasa hivi Desemba, tunaenda Desemba. Hajawahi kutoa nyimbo mbaya. Hiti baada ya hiti, hiti baada ya hiti, hiti baada ya hiti, hiti baada ya hiti. Kwa hiyo vimekutana vichwa pale, kuna kazi kubwa inakuja.
Lakini binafsi hukutarajia kuona uibukaji tu wa Aslay chap anapiga ngoma na Harmonize?
Kwanza ujue msanii akishakuwa mkubwa vile usitegemee kwamba atapotea. Aslay wengi walimbeza kwa sasa hivi. Walisema kamepotea, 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 kamepotea. Lakini vichwa kama vile pale vya kina Harmonize vilikuwa vinaona nitampata wapi nipige naye collab. Au Aslay mwenyewe alikuwa anamuona kaka yake nitampata wapi tupige collab. Kwa hivyo vilivyokutana kwanza ni kumshukuru Mungu, na tunategemea kazi baada ya kazi, bamba tu bamba, bamba tu bamba, bamba tu bamba.
Ni collab zipi unatarajia nani Harmonize aweze kuzifanya kwa wasanii wa Tanzania?
Collab za nyimbo
Za wasanii wa Tanzania ambao unaamini akikutana na hapa moto unawaka.
Kwanza Mtanga niliimbaga kademu kamizinga, acha ujinga, acha ujinga, sio na ujioji.
Mtakawezo.
Haka kademu kamizinga mama we kutoka wezo. Umeona eh? Kwa wasanii wa comedy mimi hapa nampenda nifanye naye sana kakorabo. Ni mdogo wangu ujue. Harmonize. Mwingine ambaye atafanya naye vizuri korabo. Nanio. Tuweke fumbo nanio.
Nanio nani? Nanio nani?
Kwa Tanzania hii? Kwa Tanzania hii sasa hivi yeye ndio wamfuate. Sio watu tena wamfuate na naomba kwa kolabo. Yaani yeye ndio wamfuate. Sasa hivi Harmonize jembe. Jembe, jembe, jembe.
Mimi binafsi nawish pia kuiona collab yake na Alikiba kwa sababu tayari alishaimba na Diamond, aliimba na Rayvanny, na wish kuona collab yake na Alikiba.
Sasa hivi itakuwa bonge la collab. Bonge la collab. Bonge la collab.
Kusimamisha nchi.
Aise, mdogo wangu Alikiba naye yule namuitaga Mwamposa. Jeshi la mtu mmoja. Yaani yeye yuko peke yake naye. Yeye anatembea dunia ya peke yake, pepele pepele utamkuta peke yake moyo ile. Unaikumbuka moyo? Ile naye alidunda, lakini bado Harmonize akilala akiamka anamwangalia hivi katoa nyimbo kali. Mpaka kuna kipindi Alikiba alikuwa anamsifia. Sasa hii ngoma inatoka hii sasa hivi nzuri. Kwa hiyo wakikutana nafurahi sana wakikutana, wakipiga hiyo collab moja. Mwamposa na Harmonize.
Na jeshi.
Jeshi.
Harmonize ni msanii ambaye ana Yeah.
Tembo.
Harmonize ni msanii namba 2 sasa hivi kwa wasanii wanaoimba nchini Tanzania wa kiume, akiwa ana followers milioni 9, akiwa kwanza ni Diamond Platnumz, wa pili ni yeye. Amekuwa msanii wa pili wakati before alikuwa ni Rayvanny, sasa hivi yeye ni anakamata zile milioni 9. Hii inakupa tafsiri gani kwa Harmonize?
Kwamba amefanya juhudi. Amefanya juhudi. Simuongelee vibaya Diamond, lakini yalitokea pale. Sijui walimplupucha vipi, yani akapuruchuka. Sasa hivi kama anamnusa bosi wake yuko nyuma yake hapa ananusa, akijamba namsikia, akifanya namsikia, ujue kazi inakuja hiyo. Harmonize katulia, anaandika, anatoa, kanaandika, kanatoa, kanaandika, kanatoa. Sasa aliye juu yake amwangalie huyu mtu anayekuja. Apambane naye zaidi. Lakini yule ni anaitwa Makonde. Hii Konde kaeka kiujana zaidi, lakini ni Makonde wa Tandahimba Chitololi. Kule siwezi kukuongelea sana, labda ufike. Ufike kwanza. Ufike kwanza. Kule sio Kigoma ujue. Kule sio Kigoma. Kule ufike kwanza uone mazingira ya kule.
Chitololi.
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 Chitoholi. Ndani ndani Tandahimba huko naingia huko. Mkurugenzi wa kule ni shemeji yangu. Mama Shadi akatokea kule. Kwanza ufike upaone. Alafu ndio mweke mpambano.
Sasa kwa nafikiri utakuwa umesikiliza ile remix ya Champion Ngoma ya Kontawa ambayo aweza kumshirikisha Harmonize, ile remix ile. Kuna mistari ambayo Harmonize amediss watu ambao alishafanya nao kazi kipindi cha nyuma. Lakini comment nyingi zikawa zinaenda kwa Kontawa kwamba kwa nini yeye ameruhusu hili swala. Umeona? Kwa nini
Sasa ziangalie hizo comment zimetoka upande wapi? Kushoto kulia au kulia kushoto?
hizo zitakuwa za kushoto?
Za kushoto. Kushoto upande gani? Wewe unavyojua katika akili yako kushoto ni upande gani? Basi tuliache hilo, ila wamedisi kwa sababu mbona mule wametajwa watu wengi, huyu nani, huyu nani, huyu dada anaitwa nani?
Angela,
Angela. Alisemaje mule? Kashikwa akili. Haliongelewi hilo. Akatajwa nani huyu alotoka kwa Alikiba nani?
Kile na Chidi.
Kili na Chidi, haikuwa riziki. Sasa sijaona jina lilotajwa mule. Jina jingine hili labda biashara. Mtu anataka kufanya biashara yake, maisha yameenda. Lakini kama umemfanyia ubaya hawezi kuacha kukutaja. Kama mmeishi vizuri atakutajaje kwenye nyimbo? Kiubaya. Kuna mistake haiangaliwi. Yaani kuna kakitu kalifanyika alafu watu wakakidharau wakaona aka kadogo tu na kafiki kokote aka.
Yeah.
Yaani wakakachia kaende. Ndio ile anasema nimesikia tu jina moja Kipala. Kipala ndio nani Kipala? Si mimi au?
Kumbe ni wewe.
Kipala mimi hapa. Si hichi. Hichi kipala hichi. Na mwanaume na vipala viwili. Kilichotajwa cha kwangu hichi. Cha kupoteza hela hakijatajwa. Cheka.
Kumbe kile kipara ambacho tulikuwa tunakisikiliza kwenye ngoma ni wewe.
Mimi hapa. Ndio kipala ule. Kwani katajwa mtu jina pale?
Amna, ni kipara.
Sasa kipala wenyewe nilotajwa ndio mimi, kanitaja Harmonize mdogo wangu, kanitaja kwa kunisifia. Katoboa kwenye miguu yangu, kapita umcha. Sasa nini tatizo? Mnakaa mnajadili swala dogo tu, kaswala kadogo tu kwa kukusanya hivi afu mkatoa kajibu, mnakaeka kakubwa. Kipala ndio mimi hapa.
Bwana. Bwana, nimefurahi kuona nawe kipara.
Hichi hapa. Hii au sio kipala hichi?
Chenyewe kipya.
Sasa mimi kipala. Kichi kipya.
Kwa muziki wa sasa hivi unaoelekea kwa Harmonize, una wish kumuona katika level zipi wakati tayari ana urafiki na Burna Boy, msanii nambari 1 nchini Afrika? Unaona? Wapi unatamani sasa hivi kumuona Harmonize akipenya zaidi katika muziki wake?
Mimi sidhani kama watu wanamkubali Burna Boys katika Afrika, lakini dunia inamkubali. Dunia inamkubali. Ila sisi tunaishi kwa vikundi vikundi, kwamba kikundi hichi cha Asa, kikundi hichi cha Vikoba, kikundi hichi cha hiyo, umeona, yani tuko hivyo. Lakini kuna watu hawamkubali Burna Boys. Sasa kama hawamkubali Burna Boys, usitegemee watamkubali Harmonize. Lakini Burna Boy kasema kwamba chochote kinachohusiana na muziki, kinachohusiana na muziki kupitia Harmonize, yeye yuko tayari kumsaidia. Lakini huku Tanzania sijui tukoje, sijui makengeza, sijui vipofu, hata sielewi.
Right.
Mtu anapiga kazi sasa hivi. Wanaopiga kazi sasa hivi wako wawili. Uliomba nani collab naye na Harmonize. Na Burna Boy ni msanii mkubwa wa Afrika. Anayekataa aende chooni akanye, achampe, arudi zake duniani atuongee tena.
Tuishia
Ujinga. Asante, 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 asante.
bwana. Sasa mzee Kipara,
Kipala mimi hapa, mimi hapa. Mimi ndio Kipala.
tumalize hili jambo.
Mimi ndio Kipala aliyetajwa kwenye nyimbo ya Harmonize, ndio mimi hapa. Mwingine asijisingizie, mimi ndio Kipala, toka mdogo nina kipala. Ndio ananitaniaga mdogo wangu Kipala, Kipala ndio mimi hapa, kipala hichi. Ukikigonga hivi unajua miaka yangu, ukigonga hivi unajua udhaifu wangu. Na vile vile tusikose sana kuangalia Mtanga Comedy. Tuko duniani sasa hivi, lete matangazo, lete kila kitu, tutakusupport kwenye Mtanga Comedy. Hakuna kashida, hakuna ka problem. Hata Kipala mimi hapa nikileta nyimbo yangu naipiga kwenye Mtanga Comedy. Hakuna kashida bwana.
Hiyo collab yako na Harmonize.
Collab ya na Harmonize, mimi nataka collab moja bwana. Kagonjwa ka ukimwi sio siri, kamekaa pabaya. Na kinga kubwa washikaji tuache mbwa mbwa. Jamani machawa watamuonea wivu hadi dada.
Bwana huyo ni Mtanga bwana. Mtanga mtaile.
Nimechukua jina jipya hapa. Kipara ndio huyo.
Kipara ndio mimi. Kipara ndio. Akikuuliza ndugu yako yote mwambie Kipara yule, Kipara nani? HARMONIZE name mtungaji kaniongezea jina mbele. Mimi naitwa Kipara. Kipara Ndezi. Kipara Ndezi ndio mimi hapa. Kipara Ndezi.
Bwana, hii ni Bongo 24, Bongo ni Bongo. Hakuna sehemu nyingine yote ambayo wanapata exclusive stories. Ndio maana tunasema hii ni the house of all exclusive stories. Na tumesimama nchini Instagram unanipata hivyo, lakini YouTube, asante kwa kuendelea kuchagua, kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Ama brother, shabiki wa Konde, umekaa zako, njoo tu kidogo tusalimiane na HARMONIZE mzee.
Anaitwa Juma, Bosi Juma, bosi kabosi ka Juma hako.
Kabosi Kayuba.
Ustazi huyu.
Ustaz.
Katoka Katari, anaangalia mechi, anarudi Tanzania, ikija mechi nyingine ya Afrika naenda tena kule Katari.
Baba bosi Juma vipi?
Ah, poa poa, mambo vipi mzee?
Mama anasemaje?
Ah, namshukuru Mungu bwana.
Malizana na Konde Boy hapo.
Kwa kikweli Konde Boy anajua. Anajua. Tunapenda sana nyimbo zake. Tunapokuwa nyumbani tuna enjoy, tunapata usingizi mzuri kwa kusikia nyimbo zake. Kwa hiyo kiukweli dogo anajua.
Muda mwingi zaidi unakuwa unatumia kusikiliza ngoma zake, muda gani zaidi?
Muda mwingi usiku nikirudi nyumbani mida ya saa 3 natulia, nasikiza nyimbo, nilikuwa na mke wangu nyumbani na enjoy sana kusikia nyimbo zake. Kwa sababu jamaa anajua kubembeleza. Anajua kubembeleza. Kwa hiyo hata kama una mkeo una enjoy sana.
Mimi naitwaje bosi?
Kipala, Kipala, Kipala.
Kipara ndio mimi.
Washuka sana.
Ah, pamoja.
Oya, till next time, Bidi Bongo. Bye.